Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mama, tumekuja hapa tunataka kujua mengi kuhusu wewe, lakini kwa leo tunataka kujua kuhusiana hasa na umoja wa wenza wa viongozi, kwa sababu tunajua wewe ndio mwenyekiti. Tunataka tujue kwamba nini lengo la huu umoja wa wenza, ili anzaje mpaka ikafikia hapo, majukumu yenu, watu ambao wana sifa za kujiunga, ni wenza wote wana hizo sifa au kuna baadhi ni viongozi lakini hawana sifa? Tupate picha halisi ya wenza wa viongozi na huu umoja hasa kwa wakati huu. Karibu.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana hapa nyumbani kwetu, nyumbani kwenu wote. Nyumba binafsi ya Waziri Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Karibuni sana.
Asante.
Kuhusu umoja wa wenza wa viongozi ambao tunajulikana mara nyingi kwa jina la Ladies of New Millennium Group. Umoja huu ulianzishwa wakati wa kifo cha baba wa taifa. Wakati huo sisi wengine tulikuwa hata hatujaingia. Ulianzishwa kwa nini? Waliona kwamba wale wenzetu wenye maono kina Mama Yona waliona kwamba sasa mwenzetu huyu amepatwa na hili jambo, je, sisi wenzake tunafanyaje? Kwa hiyo wakawa wameunda hiki kitu kikawa kinaitwa Millennium, basi tu Millennium hivyo hivyo, Millennium Group. Kwa hiyo kimeenda mpaka kipindi cha mama, wakati huo alikuwa Mama Mkapa, hata alipotoka akaingia Mama Salma Kikwete na mimi nikiwa mke wa waziri mkuu, tukaendelea nacho, lakini tukakiboresha kidogo. Tukasema hebu twende mbali zaidi, kwa sababu sisi kama wake wa viongozi tunakuwa tunajuana. Unajua Recho, iko hivi, mimi hapa nikikwambia sina hela huwezi kuamini, kwa sababu unajua kabisa mke huyu wa waziri, mke sijui wa nani, yuko vizuri. Lakini kuna machangamoto ambayo yanatufanya kiasi kwamba hayatakiwi wewe Recho uyajue, kwa sababu ukijua changamoto zangu au matatizo yangu tayari unakuwa umejua na shida ya kiongozi. Kwa hiyo sisi kina mama, kwanza kazi yetu moja ni kuwalinda viongozi ambao ni wenza wetu. Kwa hiyo tukasema hebu twende mbali kidogo, tuanze kushirikiana katika masuala ya kijamii. Mtu ana harusi, ana msiba, kama vile ambavyo wenzetu waliotangulia. Kwa hiyo tulipoanzisha hili tukajikuta tumechangishana, yani ile hela ambayo tumechanga na kuitumia ni hela nyingi sana. Tukasema kwa nini tusifanye vitu vya kijamii? Ndipo ilipobadilishwa tena tukaisajili upya mwaka 2009 ikawa New Millennium Women Group. Hapo sasa tukaenda tukasajili kisheria, ikawa group ambalo liko tayari. Lakini tena tulikuja tukaliboresha mwaka 2019. Tukaboresha tena likawa ndio tukaongeza hiyo Ladies of New Millennium Women Group. Sasa nani wenye sifa ambao wanatakiwa kuwa katika hii Millennium? Ni viongozi wote wa kitaifa ngazi ya juu, yani rais, waziri mkuu, makamu wote, mawaziri, manaibu wao wote wanatakiwa, wana sifa ya kuwa wana millennium. Kikundi kingine, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote, bila kuangalia nini, wote nao wana sifa ya kuwa wana millennium.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kuna jaji mkuu, maana tujaribu kuangalia ile mihimili ile lakini pia bunge, naye mke wa spika au mwenza wa spika. Sasa shida inakuja kama sasa hivi tunapata tabu, tumeshaita ladies. Sasa Kwa mfano kumchukua mwenza wa mama nani wa mama Tulia Ackson inakuwa tabu kidogo.
Au mwenza wa Samia.
Na mwenza wa Samia, yes. Kwa hiyo tunaye Mama Ndugai ambaye alikuwa ni mume wake alikuwa spika, tunaye jaji mkuu wote. Sasa ukiingia kwenye Millennium kundi hilo na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kwa upande wetu tukaona tuchukue na vyama kwa sababu tunasaidia serikali na wakubwa wale wa vyama, kwa mfano mke wa makamu mwenyekiti, mke wa katibu mkuu, wote wana sifa ya kuingia kwenye ili grupu la Millennium. Lakini kama ni vipi, tuna utaratibu wetu. Humo ndani mna vikamati kamati, kwa maana kamati ya nidhamu, maana sio kwamba eti sisi ndio tuko sahihi sana, sisi ni binadamu vile vile. Kwa hiyo kuna kamati za nidhamu, kuna kamati za matukio, kamati za sherehe, yani sherehe kama hivi tunahitaji kwenda mahali, wale ile kamati na inakuwa inafanya. Kwa hiyo tuko hivyo katika sifa hii. Lakini kingine ambacho nitaka nikieleweke hapo ukiingia Millennium, yani kwa mfano umeingia leo, mzee akatumbuliwa, wewe bado ni mwana Millennium. Kwa hiyo humo ndani tumo wastaafu, tumo ambao wamestaafu nafasi zao mbalimbali wamo, lakini unaweza ukakuta ukasema mbona wamesema kwamba ni mawaziri, mbona kuna nani hii, kuna mke wa mbunge. Ukiona hivyo ujue mume wake alishawahi kuwa waziri, akaingia kwa nafasi hii, kwa hiyo alipotoka kwenye uwaziri yeye amebaki. Kwa hiyo ndio hiyo faida ambayo tulionayo sisi kina mama. Lakini kitu kingine ambacho tunacho pia ni kuona kwamba tunasaidiana vipi na serikali, kwa sababu hauwezi kuwa mwenza wa kiongozi alafu ukawa unakinzana na sera taratibu za serikali. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni hiyo, ndio maana utakuta tunafanya vitu vya kijamii. Tulishajenga shule Buhangija kwa maana ya watoto wetu hawa walemavu wa ngozi na walemavu wengine wako pale tuliwakuta. Tulijenga madarasa 4 na vyoo vyenye matundu 16. Lakini pia tulishasaidia vikundi mbalimbali, tulishasaidia wazee kule tukawajengea ile tunnel ya kuweka nini mnaita mnara wa kuweka maji. Tukawa na mipango ya kwenda kuwasaidia kuboresha bwalo lao ili waweze kupata kipato kule Nungi kule Kigamboni. Kwa hiyo nia yetu hasa na lengo na madhumuni, kwanza sisi wenyewe tujuane, tuwe pamoja, tusaidiane, tuelezane changamoto mbalimbali ambazo wewe Recho ukituona hivi unatuona tumependeza na nini. Kwa hiyo tunamalizana wenyewe kwa wenyewe humo humo. Kwa hiyo tuna katika huo umoja tunachangishana sisi wenyewe, tunachangishana, tuna kiingilio na kuna ada ya kila mwezi. Sasa hivi viingilio na ada zinatusaidia sisi wenyewe kufanya mambo ya kijamii pia. Kama juzi hapa tumepatwa misiba, yani misiba kama minne. Tukianza na msiba wa Mheshimiwa Lowassa, ikabidi pale tujipange twende. Kwa hiyo Mama Lowassa pale ana hela yake, kwa sababu tumejiunga pia katika bima ya kifo ya vikundi ambayo inatusaidia sana. Kwa hiyo Mama Lowassa pale tunangoja atulie tulie, apeleke document benki aweze kupata mafao yake ya msiba wa mumewe. Kuna Mama Masauni naye kwa miezi, yani naelezea hii kwa sababu ni mwezi huu akawa amefiwa na baba mkwe wake. Kwa hiyo na yeye kama alitimiza zile vigezo vyetu kwa maana ya kupeleka vitambulisho, tukaenda kukatiwa ile bima tukawa pamoja, atapata na yeye kapole kutoka kwenye hiyo. Lakini juzi kati hapa tena tukawa tumepata msiba wa Mzee Mwinyi, rais wetu wa awamu ya pili. Kwa Mzee Mwinyi sasa kuna vitu viwili. Utaratibu wetu sisi hawa kina mama wake wa marais, hasa hawa mabibi hawa, wao hatuwapi hizi eka hizi za kwetu, tunawaacha. Ila wanapokuwa na jambo kama hili tunaenda. Ni baraka pia mtoto kumhudumia mzazi hata kama hajachangia.
Kwa hiyo tuliondoka pale na mawili. Kwanza,
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mama Mariam Mwinyi First Lady wa Zanzibar ni mwanachama, lakini pia ni makamu wetu wa hiki chama. Lakini pia ukiacha hilo, wale wamama wafiwa wenza wa marehemu ni mama zetu. Kwa hiyo tulinyanyuka kwa ajili ya sababu hizo mbili. Kwa hiyo tulienda Zanzibar, ukiangalia tulikuwa kikundi kikubwa. Lakini kuna mwenzetu tena tukiwa tunamaliza hilo, naye akawa amefiwa na mama mkwe, Mama Diwani Karima. Kwa hiyo hapo napo tunajipanga, kuna mwenzetu tumemwomba tuwakilishe kwa sababu anazika leo. Kwa hiyo hii misiba yote ambayo imetokea italipwa na nini? Italipwa na bima, kwa sababu tayari tulishakatia bima kwa wanachama wote. Kwa hiyo hiyo nani ya kwanza. Lakini ya pili, unapokuwa na shughuli hasa ya harusi, tuna utaratibu pia kuchangishana, maana huu ndio uliotufanya mpaka tukafika hapa, tuwezi kuuacha. Yeah, kwa sababu tulianza kwa maana ya kuchangishana, kuna sherehe, kuna nini. Kwa hiyo tulianza kuchangishana hivyo, hatuwezi kuliacha. Kwa hiyo pakiwa na harusi tunachangishana na lazima tukahudhurie kwenye ile sherehe ili kumpa joto mwenzetu. Kwa hiyo kwenye kufiwa hii napo tuliweka kwenye sherehe tumeweka ni watoto, lakini kama una mtoto umemlea, mwingine hujajaliwa kupata mtoto lakini umelea watoto wanne tunakuchangia. Ehe, kwa hiyo kwa upande huo tuko hivyo, lakini tunaenda vizuri. Juu hapa tukaona ili tuweze kushiriki sasa vizuri mambo ya kijamii, tukawa tumeisajili kwenye eneo la NGO. Kwa hiyo tumeshapata certificate. Sasa hivi tunaandaa mpango kazi ili sasa na sisi tuweze kusaidia jamii kwa kupitia hiyo NGO yetu bila kuwa na maana inabidi tunaposaidia tukamuane, fungua pochi, changa hivi. Kwa hiyo tunataka na sisi tuone tukipata NGO, tukipata wafadhili itatusaidia sana kushiriki vizuri katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo hiyo ndio Ladies of New Millenium Group, wenza wa viongozi.
Na sifa kubwa kama ulivyotaja kwamba ni wale viongozi wa juu pamoja na mihimili yote mitatu. Na vipi, kuna sifa yoyote ambayo mtu anaweza au kosa au akakosa sifa ya kuendelea kuwa mwanachama wa Millennium?
Yes, kwa sababu tuna katiba. Katiba inatuongoza. Kuna vitu ambavyo ukivifanya unapoteza sifa ya umillennium au akivifanya mwenza wako. Kwa mfano, mwenza akitoka kwenye chama akaenda chama kingine, itabidi huyu atoke na yeye, atatoka tu automatic, kwa sababu sasa humo ndani sisi tutakuwa tunaongea mambo ambayo yapo sasa hivi. Sasa hivi tuna CCM, kwa hiyo tutakuwa tunaongelea habari ya CCM. Umeona eh? Sasa wewe tutakuwa tunakukwaza, kwa hiyo inabidi utoke upumzike
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
kwanza mpaka hapo itakapokuwa unarudi au umerudi au ndo ikiwa kwa heri mwalimu. Haya, kosa lingine ambalo linaweza likafanya upoteze wanachama ni kama umekula hela za wanachama. Hilo waga halina mswali, kwa sababu tuna kamati yetu ambayo ni kali kidogo, ni mamama. Tumechagua wale wamama ambao hata mimi mwenyewe uwaga wananidhibiti. Mama Makamba, Mama Kawawa, mama nani, Mama Balama, ni wamama watu wazima ambao kwa kweli ndio wanaotusaidia sana kutuongoza. Lakini kosa lingine ni haya ya kawaida, umeamua mwenyewe tu kutoka ama umefariki. Kwa hiyo na tuna utaratibu, akifariki mwanachama ni lazima tushiriki kwenda kumzika, na kama ni mwanachama ambaye amejiunga na hiyo kwenye hicho kikundi cha bima, basi itabidi wale watoto ama waliobaki waweze kufuatilia wapate haki zao. Alafu pia pana hela ya pole kutoka kwenye mfuko. Kwa hiyo hizo sifa chache ambazo zinamfanya mtu apoteze wanachama wa Millennium.
Na hapo umesema kwamba mtu akihama chama, tuliona miaka hivi karibuni kuna viongozi wawili walihama chama, Lowassa pamoja na Sumaye, na wake zao na wenyewe ni wenye sifa za kuingia humo.
Ndio.
Sasa ikawaje tena kwa Lowassa mkaenda?
Aha. Iko hivi. Walivyotoka kwenye chama, waliporudi CCM wakawa na sifa ya kurudi. Kwa hiyo wamerudi tena, wamerudi yani vizuri sana, Mama Sumaye na Mama Lowassa. Lakini acha tu huyo, kuna mwenzetu mwingine yeye alienda kabisa akagombea na nafasi kwenye chama gani kile, akagombea, ikabidi kidogo na yeye apishe. Amekaa huko, baadaye akaona hapana, jamani, hapana, narudi kule nimeshatoka. Kwa hiyo tukamkaribisha. Kwa hiyo ni mahali ambapo tunasaidiana katika njia hiyo, kwa sababu vinginevyo maanake mkimwacha kabisa inakuwa yani, kwa maana ni kitu ambacho kinatokea, kinaweza kikakutokea wewe, kikanitokea mimi. Bwana mkubwa akasema mimi akawa kama hivyo akatoka. Kwa hiyo ina maana na mimi sifa nakuwa nimepoteza. Kwa hiyo tukaona hapana, waliporudi tukamwambia jamani, mna haki ya kurudi kwenye chama.
Na vipi akipewa talaka?
Akipewa talaka sasa, hapo hatujaliangalia hilo, na bahati nzuri tunashukuru Mungu kwamba halijatokea. Kwa sababu unajua hao viongozi wenyewe nao wanabanwa. Wewe tunajua mke wako Tunu, afu unampa talaka akiwa kwenye millennium, inabidi wewe umeze pini yani. Uendelee kujibana hivyo hivyo, sisi tunaendelea naye kwa sababu hujatupa taarifa. Kwa maana jamani, mimi huyu Tunu nimemwacha. Kwa hiyo hatujapata kesi kama hiyo ya Recho wewe.
Ya mtu kupewa talaka.
Haipo.
Okay.
Hatujai kuiga experience.
Na nilikuwa nataka kujua pamoja na michango, pamoja na kusaidia jamii kwa wanachama wenu, kwa mfano msiba uliotokea Zanzibar, nyie kama wana Millennium, kazi yenu pale kubwa ni nini mnapofika kwenye misiba ya wanachama wenu?
Ndio. Kazi yetu ya kwanza bila hata kunini, kazi ya kwanza kabisa yule mwenzenu anapowaona pale anakuwa amefarijika sana. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kumfariji. Lakini kazi ya pili ni kushiriki vitu vyote ambavyo utakavyokuwa na nafasi navyo. Maana kama msiba kama ule ulikuwa ni wa kitaifa. Kwa hiyo tulishiriki kuaga, tulikuwa wote. Sisi ambao walevu wa ngazi ya juu huku wastaafu tulikuwa kwetu na wenzetu wakawa mahali pengine, lakini tulifika mahali tukakaa pamoja. Lakini siku ya dua pia tulikuwepo. Kwa hiyo unajua unapokuwa na jambo limekukuta alafu ukawaona wenzio unafarijika sana. Kwa hiyo pale ni kufarijiana, lakini pia na kushiriki katika dua au sala zozote zile.
Okay. Sawa. Na kuna mwanachama yoyote ambaye amewahi kwa hiari yake tu aliwahi kuondoka kwenye huu umoja wa Millennium?
Kuna mmoja hawaondoki, wanasema tunaomba tupumzike. Kuna mmoja aliomba kupumzika, lakini sasa hivi amerudi. Ambaye ametoka ni mmoja, alipatikana na tatizo la kula pesa za michango.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Yeah.
Sasa kuna mmoja ambaye alikutwa na tatizo la kula fedha za mchango. Unaweza kututajia jina?
Jamani, naomba ni muhifadhi. Mke wa kiongozi. Mke wa kiongozi.
Ilikuwaje?
Ilikuwa yeye ndo anakusanya pesa ambazo za harusi, maana tuna watu wawili. Kuna mmoja anakusanya michango ya mwezi ada. Kuna mwingine tukampa kazi ya kukusanya michango ya harusi ama misiba. Wakati huo tulikuwa tunachangishana kwenye misiba. Sasa hivi tunachangishana lakini kiasi kidogo sana, kwa sababu ya bima ile kidogo imetubeba. Na wenye sifa ya kuchangiwa na chama ndo hao wenye sifa, tukajikuta kwamba wanachangiwa pia kwenye bima. Kwa hiyo ikawa kumbe, akawa kwa maelezo yake akasema kwamba aliibiwa. Umeona, aliweka hivi, mfanyakazi akaingia akabeba. Kwa hiyo tukajaribu, ilituchukua muda sana kumtoa. Yaani sisi kutoana ni ngumu sana kwa sababu ya ile mnakuwa kama familia moja. Kwa hiyo ilituchukua muda kiasi kwamba sasa wakasema sasa mwenyekiti hapa, tukaunda paka kakamati. Tukaangalia tukasema hapana, huyu mwenzetu tumsaidie tu, tumweke pembeni ili Akiendelea kuwepo maana yake anazidi kuongeza deni na yale alionayo, kwa kidogo yatakuja kumletea shida na aibu. Kwa hiyo tukafanya hivyo. Kwa hiyo huyo yuko pembeni. Ni huyo tu mmoja. Lakini mwingine hamna, hakuna aliyetoka. Labda yeye mwenyewe ajinyanyapae aseme mimi, labda kama mzee katoka kwenye nafasi aseme mimi, ambapo pia hayupo. Kwa sababu ukinyamaza tunakutafuta. Recho uko wapi? Njoo bwana. Hivyo.
Ilikuwa ni shilingi ngapi?
Zilikuwa karibu kwenye milioni 5 hivi. Milioni 5 na kidogo.
Na alishindwa kuzirejesha mpaka ikafika mahali mkaamua kumweka pembeni.
Kwa sababu mpaka pale ilipofikia ilikuwa milioni 5, kwa maana kulikuwa na milioni 3 za harusi, kukawa na milioni 2 na kidogo za harusi, kukawa na hela nyingine tena kidogo ya msiba. Sasa tukaona hizo zimemshinda kulipa. Ada nazo akawa anadaiwa nyingi, kwa sababu unapokalia ada maanake umekalia shughuli zingine zisiendelee kufanyika. Kwa hiyo tukasema hivyo, lakini ye mwenyewe bado anatupaga matumaini kwamba jamani, nachakalika huku nirudishe.
Na vipi sasa, kabla hatujafika mbali zaidi, utuambie kwamba kiingilio ni shilingi ngapi, na je wote wamelipa au ambao wana sifa ya kuwa kwenye Millennium, na pia ada ya kila mwezi ni shilingi ngapi, na je wote ambao wana sifa wanaweza kumudu hiyo gharama au kuna wengine bado wanashindwa wanalegalega?
Kiingilio chetu tumekisogeza kidogo, sasa hivi ni 500,000 kuingia, alafu na ada ya kila mwezi ni 30,000. Kwa hiyo mara nyingi tunatoa lile nani jedwali, unaangalia. Sijaona mtu aliyeshindwa kulipa ada 30,000. Na hata hicho kiingilio sijaona mtu ameshindwa. Kwa sababu uzuri wa mle ukiingia mnakuwa kama kafamilia hivi. Kwa hiyo sasa kila mtu anajitahidi sasa, hataki kuona kwamba amekosa sifa ya kuwa mwanachama. Lakini na katiba yetu pia tunakupa katiba unaiangalia, alafu mwenyewe sasa unasema ngoja niingie. Bado natamani sana kwamba kila aliye mke wa kiongozi kwa nafasi hizo nilizozitaja awe mwanachama.
Na kwa sasa hivi mwenyekiti mko wangapi?
Tuko karibu 65, pamoja na kwamba tumepoteza wanachama wa tatu, maana tumempoteza Mama Mwakyembe, Mama Saidi Mwema, Badria alikuwa mke wa katibu msaidizi Zanzibar, na juzi kati hapa mwaka juzi tukampoteza Mama Mahiga, kama wanne. Lakini kwa sababu anaingia ingia lile pengo linaenda linajazwa.
Okay. Na vipi ikitokea kama kuna utovu wa nidhamu? Maana tunaona kwamba mtu akishakuwa kiongozi kuna mipaka ambayo anatakiwa awe nayo kama mke wa kiongozi. Ikitokea mtu amekiuka hayo, huwa mnachukua hatua gani kwa?
Akikiuka, tuna hiyo kamati yetu ya nidhamu na maadili. Kwa hiyo kamati itamwita. Yani mtakachofanya, ile kamati tutawasilisha hoja kwenye mwenyekiti wa hiyo kamati ambaye ni Mama Josephine Makamba, alafu yeye atasema lini huyo mwanachama aitwe. Akishaitwa mawili. Sasa bahati mbaya mwenyekiti niko huko, lakini vinginevyo inabidi na wewe mwenyekiti uwepo. Kwa hiyo atakaa pale, watamueleza kwamba wewe bwana una hiki, una hiki, una kile ambacho kinakuondolea sifa, au kwa sababu samaki mmoja akioza si wote wameoza. Sasa wakikuona wewe tena huko waiwai huko wanasema wakiita millennium huko wanasema ndio wote wale wale wamefanana. Kwa hiyo tunajaribu kuonyana na kuwekana sawa katika hili.
Okay.
Yeah. Na imeshafanyika kwa wengi tu. Hata mimi mwenyekiti mwenyewe saa nyingine wananiambia mwenyekiti, unanyamaza mno bwana. Mwenyekiti, hivi. Wanani inbox wananisema, alafu na mimi naendelea. Maana usipokubali kukosolewa, usipokubali mawazo ya wanachama ambao ni chama chao, unaweza ukafika mahali ukakwama.
Labda mwenyekiti uniambie sasa mafanikio na malengo ya kuanzishwa kwa huu umoja yamefikiwa kwa kiasi gani? Kwa sababu Kuna lengo la kuanzisha. Na je, hayo mafanikio au hilo lengo yamefikiwa mpaka sasa hivi ukiangalia chama kilipofika?
Naweza kusema ndio. Ndio, kwa sababu malengo yetu yalikuwa kwanza tuwe pamoja tu. Umeona eh? Tayari mpaka hapo limekamilika. Lakini tukaenda mbali zaidi tukasema tuiguse na jamii. Kwa maana tuweze kuona kama tunaweza tukafanya kitu kwenye jamii ikiwa ni njia mojawapo ya kuweza kuisaidia nini serikali, ambapo wenza wetu ndio wanatumikia humo. Kwa hiyo naweza kusema limefanikiwa kwa 100% na zaidi, kwa sababu tulipo la kuanzishwa kwa sababu tulipoanzisha ilikuwa ni kuwa pamoja. Tangu hata wale wa mwanzo walipoanzisha walikuwa kwamba kuwa pamoja. Sasa sisi tulivyochukua sisi tena tumeboresha, tunaenda sasa tunagusa na jamii. Kwa hiyo na jamii kweli tunaifikia, na ndio maana tukasema hebu tuanzishe kitu kinaitwa kataasisi kabinafsi ambapo katakuwa kanafanya kazi za kijamii kwa uhuru zaidi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kiukweli imechangamka zaidi kipindi hicho, maana kila anayechukua kijiti naye anakuja na nani zake, kwa sababu hata utaratibu uko hivi, kunakuwa na mwenyekiti, mlezi ni mke wa waziri mkuu, sawa eh? Kwa hiyo kipindi hiki ambacho kimechangamka, mimi ndio nilikuwa mlezi na mwenyekiti wangu alikuwa nani? Alikuwa Mama Jelmina Lukuvi, katibu alikuwa Mama David, Mama Matayo, Pamela, na makamu mwenyekiti alikuwa Saada wakati akiwa mke wa jaji mkuu. Kwa hiyo imekuwa hivyo kwa nini? Kwa sababu ni nyinyi uongozi mnavyoamua kupanga sasa. Kwa sababu ndio kipindi hicho pia tukasema kwa tuwachangiana harusi tu. Kwa hiyo huko kote tulikuwa tuwachangiana, mtu ukiwa na harusi tunachanga, tunakuja tunaserebuka, tumemaliza. Lakini tukasema mbona tukajikuta hela nyingi kweli, karibu milioni 100, yani ukizihesabu, lakini hazipo. Tumechanga zimetumika, tumechanga zimetumika. Ndio kisa cha kusema hebu tuanzishe umoja. Lakini tuwe tunachangia 30,000 kila mwezi. Kwa hiyo ni kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu baada tu ya kuwa na huo uongozi, kadri unavyobadilika na mabadiliko yanakuwepo. Kama sasa hivi pia nahisi kutakuwa na katofauti pia. Mimi ambaye nilikuwa mlezi nimekuwa mwenyekiti, mlezi wa Millennium sasa ni nani? Mama Mary Majaliwa. Yeah, wakisaidiana na mama mke wa makamu. Wakati ule mimi nilikuwa nasaidiana na pia na wake wa makamu, kwa maana Mama Zakia Bilali na Asha Bilali. Sasa hivi wanasaidiana Mama Bilali nani Mama Mary Majaliwa pamoja na Mama Mpango.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.